TASAF chini ya Ofisi ya Rais imedhamiria kikamilifu kumpeleka mwananchi wa Tanzania katika uchumi wa kati. Kupitia miradi hii tuna hakika inaenda kutoa ajira, lakini inaenda kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, familia na kaya kwa ujumla. Lengo ni kuhakikisha Tanzania ya viwanda inaanza na wewe. Na tunaamini mama zangu na baba zangu, kwa wingi huu mmekuja kutusikiliza, na sisi kama wawakilishi wenu ambao tunafanya kazi kwa karibu sana na Ofisi ya Rais, Management ya Umma, ambao chini yao ndio kuna TASAF. Sisi tutahakikisha kwamba tunafanya nao kazi bega kwa bega ili malengo na dhima ya TASAF ambayo ni kumwondoa mwananchi wa hali ya chini kwenda kwenye hali ya juu inafanikiwa.
Nakumbuka pesa ile nilivyoipata kwa mara ya kwanza, nilichimbia msingi wa kujenga nyumba yangu. Sasa baada ya hapo nikaendelea kuwa napata ruzuku ya TASAF na nikaweza kusomesha wanangu. Na mpaka hapa nilipo mwanangu wa mwisho yuko form 3. Nashukuru sana kwa taifa letu kutuletea mradi huu. Na pia nilikuwa nikipata kidogo naendeleza biashara yangu ambayo pia soko ninakofanyia kazi mimi limejengwa na TASAF.
Nilipokuwa naandikwa TASAF, nilikuwa naishi katika nyumba ya tope. Kwa kupitia vikundi walivyotuletea kujiunga, tulianza kuweka na kukopeshana. Baada ya kujiunga na vile vikundi, nilienda nikakopa hela kwa wenzangu, hela tuliokusanya, nikafetua tofali. Hapo hapo niliendelea kupokea hela kutoka kwa hizi hela za TASAF wanazotuletea. Mpaka hapo nikafetua tofali na kubadilisha nyumba yangu ukuta wa bloku. Naishukuru sana TASAF.
TASAF imefanya mambo mengi. Hapa Ilongero mmesema wenyewe, mtendaji ametuambia kulikuwa na shida kubwa ya maji, yamejengwa mabwawa mangapi? Mawili. Ni heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais na mradi wake kuja kuwasaidia wananchi. Lakini hata hivyo kuna mradi wa ajira za muda. Haya yote ni matunda ya TASAF.
TASAF mkombozi wa wanyonge.
Kazi.